Deni la taifa ni jumla ya madeni yote ya serikali. Huu ni mchanganyiko kwa deni la serikali pamoja na deni la sekta binafsi kupitia mikopo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi na riba zake. Kwa sasa deni hili limefikia shilingi trilioni 47.7, deni la nje likiwa shilingi 34.148 trilioni sawa na asilimia 71.5, na deni la ndani likiwa shilingi 13.607 trilioni sawa na asilimia 28.5. Wiki hii Waziri wa Fedha Philip Mpango akiwasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2018-2019 alisema bado deni hilo linahimilika kwa kuwa kasi ya ukuaji wake ipo kwenye asilimia 34.4 na haijafikia ukomo ambao ni asilimia 56.
Tufika asilimia 56 itakuwa ni mbaya, lakini of course hatupaswi kwenda kule. Yani ni kama vile unaenda zaidi ukingoni na ukingoni mwa shimo, haitakiwi. Kwa hiyo ungekuwa huko kwenye 20 20 it's better.
Nini sababu kubwa ya deni letu la taifa kuendelea kuongezeka?
Tuelewe kukopa sio dhambi wala sio vibaya. Swala la msingi unavyokopa hizo fedha unazitumia wapi? Kwa hiyo kumekuwepo kukopa kwingi kwa ajili ya miradi mingi, hasa miradi ya miundombinu, miradi kama vile ya mabarabara, miradi ya reli, miradi ya umeme na kadhalika. Fedha za ndani zinakuwa, fedha za serikali zenyewe za kikodi zile zinakuwa hazitoshi, kwa hiyo inabidi kukopa. Kwa miaka karibuni hiyo limefanya deni likaongezeka. Lakini pia ujue kwa mfano deni hasa lile la nje ambalo ni asilimia kubwa zaidi kuliko deni la ndani limeongezeka pia kwa sababu ya tunasema exchange rate, kwa sababu ya udhaifu wa shilingi. Unajua tunakopa mara nyingi katika dola, alafu tunavyokuja kulipa hizi fedha zetu tunazozipata katika shilingi tunazibadilisha kwenye dola. Kwa hiyo bila hata kukopa zaidi, dola zile zile shilingi inavyozidi kuporomoka, inabidi uhitaji shilingi nyingi zaidi kusudi kulipa dola ile ile 100 uliokopa zamani. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kukopa zaidi lakini kuna vile vile shilingi, mabadiliko ya thamani ya shilingi ukilinganisha na dola. Kwa hiyo kimsingi tumekopa zaidi, lakini pia shilingi inavyokuwa haijaimarika sana, deni nalo linakuwa limeongezeka.
Na vipi kuongezeka kwake kuna athari gani kwa taifa?
Lazima lilipwe. Kwa hiyo deni la taifa linavyozidi kuongezeka lazima lilipwe. Ile shida, ule mzigo wa kuja kulilipa ndio inakuwa ni tatizo. Tuelewe kwamba deni hili linalipwa na kizazi hiki na kizazi kijacho, na unapolipa deni maana yake ni kwamba unasamehe, tunasema unafuago kwa lugha ya kitaalamu, unaacha baadhi ya bidhaa na huduma za umma ambazo ungezitoa leo. Kuna elimu itabidi isitoke, afya itabidi isipatikane na kadhalika, kusudi tu uweze kulipa hilo deni la taifa. Mwalimu Nyerere miaka 80 alisema una balance vitabu vya mahesabu vya huko kaskazini kwa kuwanyima watu wako elimu, kwa kuwanyima watu wako afya na vitu kama vile. Kwa hiyo ni issue.
Hilo ndio deni la taifa na sababu za ukuaji wake. Hadi wiki ijayo katika makala ya Furusi, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.